Katibu kwa sasa amesema wapo vizuri, anaiomba serikali na shirikisho kuwawezesha makocha wa kike kujifunza na kuongoza timu za wanawake.
Katika ligi za wanawake zinachezwa na mwendelezo unaendelea ni vizuri, na katika sasa hivi wapo kwenye mzunguko wa mwanzo shamaliza, nasimama kwa sababu ya Ramadhani, tutapomaliza tunaendelea na mzunguko wa pili. Lakini katika mambo yaliyokuwepo ni yapo ni madogo madogo ya kawaida tu kwa binadamu, lakini sasa hivi kidogo tuko vizuri. Kwa ujumla upande wa wanawake na ligi za wanawake ndio kama nilivyosema kwamba katika usimamizi katika makocha ni wengi, ni 99% ni wanaume, na ambapo kisheria ukitaka kuangalia inatakiwa wawepo wanawake, na vile vile shirikisho pamoja na serikali tukawa tunaomba kuja kutusaidia, hata kama mtu anataka kuja kusoma ana changamoto kuhusu kifedha, akileta barua yake ya kusaidiwa basi apate kusaidiwa.
Amesema mwamko wa wanawake kujitokeza kujifunza ni mdogo, kwani wamekuwa wakikabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo uhaba wa fedha.
Kunivutia kwangu kutokana na upande wa wanawake katika kusoma ni hakijahamasishwa sana tuseme, kwa sababu ukitaka kuchukulia kwa sasa hivi kwa timu za kike, ukitaka kuchukulia usimamizi makocha ni wengi wanakuwa wa kiume, ambapo kisaikolojia sasa hivi inatakiwa wawepo wanawake. Kwa hiyo nimeona ipo haja na mimi kuendelea na kusoma ili nipate kusimamia. Mwamko naona ni mdogo, lakini kuna wengine nadhani kuna wengine hawana pesa, lakini vile vile na huu mwamko wa wanawake, hata kama mtu akiwa na pesa, kuna mwingine anaona nikienda kusoma pale nitapata nini? Lakini mtu asichukulie hivyo, na maana atoke moja kwa moja aje asome, kwa sababu fursa zipo upande wa wanawake sasa hivi. Ukitaka kuchukulia mpaka timu ya taifa inatakiwa viongozi wote wa wanawake. Kwa hiyo nawahamasisha wanawake wenzangu waje pamoja ili tupate kusoma.
Mpaka ligi kuu soka ya wanawake ya Zanzibar inasimama, timu ya Warriors Queen inaongoza kwa magoli 20 ya kufunga ikiwa na alama 16 sawa na New Generation yenye magoli 14. Ali Rashid Pizarro, ZBC.